Hapa. Jina lako nani dada?
Mimi naitwa Mary Fabiani Shirima, ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nimeugua sana kuanzia tarehe 24 Januari mpaka mwezi wa 6. Nikakimbia kule nikaja huku kwa ajili ya baridi.
Ndio.
Mimi niko Bomang'ombe, lakini nimekuwa ni mtu wa kufuatilia sana kwenye YouTube.
Okay. Okay, sawa sawa.
Nilikuwa nimeparalyze yote hapa kushuka chini,
Se. Se. Se.
na ganzi na sukari ilikuwa isomi kabisa.
I see.
Lakini nimepata nguvu, ingawa bado na ganzi sana miguuni na huko, lakini sasa hivi naona imetoweka kabisa.
Se.
Ndio.
Piga makofi kwa Yesu.
Amen.
Ni mfasi wa Robert TV wa YouTube, mfasi sugu kabisa, nafuatilia.
Ndio sana.
Dar es Salaam naishi sehemu gani?
Naishi pale Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Tuna kanisa pale liko Kunduchi.
Yes.
Lakini umeshaongea naye?
Nimeongea na dada, nimemwambia nitaenda. Ndio.
Okay, vizuri sana. Unaitwa nani umesema?
Ndio. Naitwa Mary Fabian Shirima.
Shirima.
Ndio.
Yesu anaweza.
Sawa.
Yaani ulikuwa unasikia kwa wengine, leo yatatokea kwako.
Nimehangaika sana Bishop.
Eh?
Nimetumia maji mpaka maji nimeletewa Yordani, nimeletewa sijui Israeli, sijui wapi, udongo. Nimeteseka, nimeteseka. Nikatumia na dawa nikasema situmii tena, nikaanza kusali mwenyewe. Hivi hata nashukuru Mungu nimepata nguvu ya kuja hapa.
Se.
Kweli basi tu.
Mungu ni mweza.
Ya, nimejitahidi sana kutafuta, maana yake hakuna kanisa ambalo sijaenda.
Se?
Nafikiri ni kwa Kakobe tu, sijui kwa nini. Lakini yote tamka majina yao nimeenda. Lakini nimekuwa na sukari maisha yangu yote.
Se. Haleluya. Sasa Yesu anaiondoa sukari.
Sana sana. Ndio. Nitashukuru sana.
Kabisa.
Nitashukuru.
Sukari sio Mungu, ni pepo.
Ni kweli.
Pepo likitoka utashangaa unakuwa mwepesi kabisa.
Ndio. Sawa.
Na wewe utaingia kwenye story ya kuambia watu mimi nimezunguka, nenda uendako.
Nitashukuru sana manake.
Yuko Yesu anayeweza kutibu magonjwa kabisa.
Amina.
Utapona tu just like that.
Mimi nimeshapona naamini.
Rahisi tu hivi. Yeah.
Kweli. Sikuja na vipimo, ningejua ningekuja na vipimo. Yaani jinsi ninavyojisikia najisikia niko vizuri sana.
Eh? Yes. Ni pepo tu lile.
Nimemwambia yule dada tangu pale nje. Anaitwa nani tena Mungu wangu?
Libe,
Nikamwambia mimi mbona umenihubiria hapa nasikia ramu. Hatukufundishwa katika makanisa mengine. Kuna ni kujiombea na kujishughulikia kwa damu ya Yesu na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tumefundishwa kujipaka, unaondoka kichupa umeshajipakiza hivi upako.
Ndio hivyo tu basi.
Then you go.
Unasikia? Ndio kazi ya maji.
Lakini katika mahubiri yako sijawahi kuona ukitumia mafuta wala vitambaa, na vitambaa vingi kweli na mafuta nini kila kitu.
Sikiliza kidogo.
Lakini nikaenda nyumbani naenda kuvitupa mbali.
Yes. Yes. Sikiliza, kazi yao manabii ndio hayo, wanakupa, hawakufundishi jina la Yesu hata kujiombea. Paka mafuta, ukiona kitu weka mafuta, pakaza mafuta. Kuishi na manabii wa uongo hao. Tunakuja kuwaeleza Watanzania na watu duniani, liko jina. Liko jina. Jina la peke yake. Pepo sukari anahama. Pepo ukimwi anahama. Pepo corona anahama. Kila maradhi Yesu alipigwa msalabani ili sisi tupone. Hakushughulika na vitu vingine vya maji na mafuta. Kwa jina langu mtatoa pepo. Sasa mama ameiona kweli kwa YouTube, ameifuata kweli. Na ametoka majengo huko anakozungumza ni katikati, amekwenda ni Boma Karibu na airport, kilomita karibu 30 amekuja.
Karibu na airport huko mbele.
Babu, yes, ametoka huko amekuja. Anaitafuta kweli. Na kweli kakutana na Mungu ambaye amemuonyesha uzima wake. Mtafuteni Yesu. Tafuta zizi ambalo iko nguvu ya Mungu. Mazizi haya, mama umesikia, mazizi haya tuyahame.
Ni kweli kabisa. Hata mahubiri tu yenyewe yako tofauti sana. Kweli kabisa, ubarikiwe sana. Mimi ni mama mtu mzima na miaka 57 na watoto wakubwa tu over 30.
Bwana.
Kwa hiyo nimefarijika sana, watoto waliteseka mno kwa ajili yangu.
Hallelujah. Hallelujah. Leo utafurahi, utashangaa familia nzima.
Kweli. Ndio.
Kesho usikose mkutano wote mpaka unaisha huu.
Ya, nitakuja mpaka Jumapili ya.
Utakuwa mtu mwingine kabisa. Mpaka Jumapili, na ukienda Dar es Salaam tuna kanisa na usipate shida.
Ndio.
Watakupata namba yangu, utapiga, utaendelea kuombewa mpaka kweli Utashangaa.
Sawa.
Licha tu ya kupona mwili, roho yako itapona pia.
Sana, nimejisikia amani kwa kweli, nimekuwa mtu tofauti sana.
Haleluya. Haleluya. Jamani, hii ni Kanani Bible Church Kae Moshi. Tuko Moshi hapa. Watu wanapokea uzima kwa jina la. Tumeanza Tabora, tumekwenda Babati, tumeenda Arusha, and Muriet. Babati tunapatikana wapi pale? Magakan. Barabara ya Maisaka. Mji mpya. Tunapatikana Babati. Tabora tunapatikana wapi pale? Maili 5. Maili 5 Lipuli, yes. Maili 5 Lipuli, ukienda njia kwenda Nzega utapata kanisa letu. Arusha tuko Muriet kule Dampo. Utapata kanisa la Kanani Bible Church. Kwa Moshi tuko hapa Kae, lakini tuko Majengo pia. Kwa Moshi mjini. Kwa hiyo endelea kufuatilia. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta, unashuka kituo cha JKT, unavuka barabara, utaona kibao kimeandikwa Kanani Bible Church. Tunapatikana hapo. Yesu huyu atatenda kazi Tanzania mpaka watu watashangaa. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mama huyu Shirima. Mipango yote ya giza iliyosimama kinyume chake ishindwe. Mpe kuwa imara, apone kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Mama, unayo furaha? Unayo furaha?
Na furaha sana sana na amani.
Sasa ukitaka uzima huu ukae kwako, lazima mapambo yote uyaondoe kabisa.
Ndio. Na kweli nimeona, nimejifunza kitu hapa.
Yaani ubaki kama Mungu alivyokuumba. Umejifunza kitu eh?
Ndio.
Uko tayari?
Mimi ni muumini wa KKKT, hawakatazi chochote.
Sasa ulikuwa kwenye zizi lile, sasa umehamia zizi hili, kuna namna ya kuenenda.
Yeah. Ndio. Namshukuru sana Mchungaji Urio, amenikaribisha vizuri sana sana sana.
Haleluya. Asante sana Urio. Jamani, mmesikia nanyi mnaosikia, mkitaka uponyaji wa Yesu lazima ukongoroe kila kitu.
Yeah.
Usarenda kwa Yesu. Yesu akujengee sasa maisha yako. Akutengenezee afya, akutengenezee nyumba, akutengenezee biashara, akutengenezee njia ya kwenda mbinguni. Shirima, Mungu akubariki sana na Mungu akupe uzima uwe wa kwako.
Asante sana Askofu. Ni kweli.
Nisikie habari njema kutoka kwako. Bwana akubariki sana.
Asante sana.